Kuelekea mchezo wa kati ya Simba na Yanga mkoani Kigoma, of course tunaendelea kupokea wageni mbalimbali. Wageni wengi wameweza kufika kwa ajili ya kutazama mechi siku ya Jumapili hapa hapa Kigoma. Sasa hivi niko na msanii Madee ambaye pia ni shabiki wa Yanga, amekuja Kigoma. Nataka nizungumze naye yeye kama shabiki, lakini pia tutazungumza mambo mengine. Anaionaje au ana utabiri gani kuhusiana na hii mechi ya Jumapili na kipi kimechomvutia zaidi kufunga safari mpaka kuja hapa Kigoma? Tunajua kuna ujio wa mechi siku ya tarehe 25, lakini wewe kama shabiki, pengine kama msanii, kimekuvutia mpaka ufunge safari kutoka Dar mpaka kuja Kigoma ni kitu gani?
Cha kwanza mimi ni mpenda mpira. Ukiachana na ushabiki tu, mimi ni mpenda mpira. Mimi mpira naufuata sehemu yoyote, mradi tu iwe duniani. Shafata mpira mimi Ulaya, San Siro pale. Shafata mpira Uingereza, Gunners pale. Kwa hiyo kusema kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kigoma nafikiri ni karibu sana. Kwa hiyo hizo sehemu ambazo nimekutajia. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza tubaki hapa kwamba mimi ni mpenzi wa mpira, nikiwa na uwezo na ufuata mpira sehemu yoyote ile. Sasa ukirudi kwenye utabiri hapo nitakuwa muongo sana, kwa sababu nafikiri kutabiri kuna watu ndo kazi zao. Sisi hapa Tanzania alikuwepo almarhum Sheikh Yahya Hussein, yeye ndo alikuwa mtabiri mzuri. Lakini kule Ulaya tulikuwa tunaona kuna baadhi ya ndege, wadudu, wale pweza, samaki ndio huwa wanakuwa watabiri kwenye masuala haya. Lakini kwa mimi nitakataa kuwa mtabiri ukizingatia na aina ya mechi yenyewe ilivyo. Hii ni dabi, ni mechi kubwa sana, ni mechi ambayo ukisema unatabiri labda utatabiri tu aze ushabiki, lakini ni mechi ambayo huwa haitabiriki, pia inachagizwa na matokeo ya mwisho ya hii game. Kwa hiyo sitoweza kuwa mtabiri, lakini zaidi nataka timu yangu ndio ipate matokeo mazuri ili nikirudi nyumbani nirudi nikiwa niko happy. Yeah.
Unahisi kuna wachezaji gani ambao wakitangulizwa kwenye kipindi cha kwanza mtakuwa mmewin kama mtazamaji?
Mchezaji yoyote yule ambaye amesajiliwa na Yanga akianzishwa, ina maana tayari mwalimu yeye ameshajua umuhimu wa yule mchezaji. Kwa hiyo mimi kazi yangu haitokuwa chaguzi kwamba mchezaji fulani aanze, mchezaji fulani asianze. Mimi itakuwa kazi yangu ni kusupport, kushangilia kwa nguvu zote, ila yule mchezaji aliyeanzishwa afanye vizuri.
Kwa hiyo utakuwa umekaa kwenye majukwaa ya mashabiki kama mashabiki wengine au utakuwa
Yes, of course, mimi nimekuja kama mshabiki, kwa hiyo nitachagua jukwaa ambalo litakuwa lina mashabiki wengi wa Dar es Salaam Yanga. Na mimi nitakuwa kati pale mwanzo mwisho, tunapiga kelele kusapoti timu yetu ipate matokeo mazuri na ikiwezekana turudi nyumbani na matokeo. Kwanza niwafahamishe tu kwamba tarehe 24 kuna bonge moja la show Kumekucha. Bonge moja la show la Chege na Juma Nature katika kusherehekea mziki wa Chege wa miaka yote toka ameanza mziki wake pamoja na Juma Nature. Pia kuwafanya wale watu ambao wako tayari na mpira wao wa Jumapili wa refresh mind nini kabla ya kesho yake. Kwa hiyo watu wakae tayari kwanza na bonge moja la show ambalo litafanyika hapa hapa Kigoma, nafikiri ni kesho. Then baada ya hapo tutakutana tena uwanjani. Kila laheri timu zote mbili ambazo zitakutana Jumapili. Matokeo yoyote ambayo yatatokea sisi tutakuwa tuko tayari kuyapokea.